Ninawatuma wahitimu wote wa leo, muende mkateseke.
BMG PamojaDaima.
Miaka 7 ya kampasi ya Mwanza sio muda mfupi sana, hata mtoto anakuwa ameanza shule. Kwa pamoja na kuwapongeza kwa juhudi za kuendelea kutoa mafunzo hapa, ni vema sasa muwe na mkakati wa ujenzi wa majengo ya chuo ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuepuka kuendelea kukodi majengo ya taasisi nyingine. Kuwa na majengo yenu, nina hakika kutawawezesha kuendelea kutoa mafunzo na kujitangaza zaidi. Sasa hili mfanye, na sisi ndani ya serikali na hasa wizara yangu tutawaunga mkono.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote tangu chuo kilipoanzishwa, kampasi hii ya Mwanza imekuwa ikiendesha shughuli zake katika majengo ya kukodisha. Mheshimiwa Waziri, tunayo furaha kukufahamisha kuwa mwaka huu chuo kimefanikiwa kununua eneo lake la ekari 37 lililopo eneo la Kiseke, na eneo hili lilikuwa likimilikiwa na PSSSF. Uendelezaji wa eneo hili unatarajiwa kuanza mara tu taratibu za umilikishwaji zitakapokamilika. Matumaini yetu kwamba chuo sasa kitaongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa, hasa pale ambapo tutakapokuwa tumejenga hosteli zetu ili kuwezesha vijana wetu ambao kwa sasa wengi wanasoma wakiwa vijana wadogo sana wawe na uhakika wa mahali pa kukaa.
Miaka miwili ijayo tutakuwa tuko tena majengo. Tutakuwa graduation nyingi zinazofuata kwa kwenye kampasi yetu kule Kiseke. Asante sana.
Tunawakumbusha mkawe mabalozi wazuri wa chuo hiki katika kufanya kazi kwa weledi, mfanye kazi kwa utii, nidhamu na uadilifu popote mtakapokwenda. Na ni vema muelewe, elimu mliyopata ni mwanzo wa safari ya kupata elimu ya juu, na hasa mkizingatia kukua kwa utandawazi na mahitaji ya ajira. Ni vizuri mkajua kwamba ni wajibu wenu kuendelea kujifunza mbinu mpya za kuyakabili mabadiliko yanayotokana na utandawazi na mabadiliko ya haraka ya teknolojia. Msiache vyeti vyenu vikaota kutu au vumbi. Napenda kutoa wito kwa wahitimu wote mtakaokuwa kwenye utumishi wa umma hapa nchini, na hili ni muhimu sana, mkafanye kazi kwa kuzingatia maadili na kuepuka tabia ya kutafuta utajiri wa haraka haraka. Wale mtakaopata nafasi kuwatumikia Watanzania serikalini na katika sekta ya umma, epukeni kabisa rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa fedha na mali za umma. Ninawatuma wahitimu wote wa leo, muende mkateseke. Mnisikilize vizuri. Ninawatuma wahitimu wa leo, muende mkateseke, mkavuje jasho kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wanyonge katika nchi yetu. Natamani sana tuifikishe nchi yetu katika uchumi wa juu katika muda mfupi, na nina hakika katika hili Mungu yuko pamoja nasi.
BMG PamojaDaima.